Tukaona ni nini alamatu sughra katika vigawanyo vyake. Leo tutamtizama Imamu Barzanji. Al-Imam Barzanji katika kitabu chake Ishaa ni katika maimamu wakubwa, alikuwa mufti Makka. Kwa hiyo hatuwezi kukubali tu kwa haraka haraka kwamba sie ni mwanachuoni, wa kullukum khata, yote mnakosea, wa khairu khata'ina at-tawwab. Ukiwachunguza wanachuoni kwa makosa ya kibinadamu wanayo. Ukija katika hata maqurra kubwa kubwa kina Khalil Husari, tukija katika mambo ya hadithi kina Ibn Hajar Asqalani, tukija katika mambo ya kina nani Imam Baghawi katika tafsiri, wakubwa wakubwa katika wana zile insania tunasema, lakini huwezi kwa insania ukaporomosha yote kama kweli unayo elimu ya kumchungulia wewe. Lakini makosa makubwa wakati wetu sisi vijana kama sisi hatuna elimu ya kuwachungulia hao. Elimu zetu zile za kufutafuta enzi, miaka mitano umekaa jamia, 10 umespendi hapo, umeshakuwa sijui una master, basi tena ishakuwa mtihani mkubwa. Wakati ni mipango tu. Wenzetu kwa kisoma kitabu mtu kimoja anakisoma mara 50. Unafikiri itikani yake ikoje katika kitabu, ufahamu wake? Kisha naye anaandika kitabu kingine. Sisi leo tukisoma mara moja na saa nyingine haitimii. Kwa mfano watu wanaosoma jamia wanajua hili jambo. Saa nyingine inakuwa kuna vitu vinaitwa muqarrarat. Inavunjwa vunjwa tu ile masomo hapa hapa hapa, unapewa tu misingi, baadaye ndio ukakae mwenyewe sasa utwalii, ukae ndio utafahamu. Sasa leo Imam Barzanji hapa katika kitabu chake Al-Ishaa katuelezea al-amaratu ila thalathati aqsam, akatuelezea na yeye inagawanyika sehemu tatu, kwamba kuna qismun dhahara wa anqadha. Katika hizo alama kuna kigawanyo kishatokea matukio yake na yameisha, na kigawanyo cha pili dhahara wa lam yanqadh bal la yazalu yatazayadu yatakamal. Kuna kipengele kingine cha hizi alamati za kiyama, alamati za saa, alamati za mauti, alamati za mabadiliko zimetokea lakini hazijaisha, bado zinaendelea, bali zinaendelea kukamilika kila siku hadi siku tu. Na kigawanyo cha tatu akasema taaqubuhu sa'atu wa hiya al-amaratu al-kabira, zitakuja sasa zile alama kubwa kubwa kabisa, ambapo tena hakuna kwamba jua sasa litakuwa linatoka mashariki kwenda, itakuwa inatoka nini magharibi kwenda mashariki. Sasa ishakuwa mambo yamebadilika hapo, kutoka kina madajjali hao kuja kutoka jua majuju, ambazo hizo ndio alama kubwa kubwa. Na kuna tafiti zimefanywa, watu wamediscover kwamba kuna moja ya sayari, sikumbuki tu kwa sababu kwa haraka, moja ya sayari ishaanza kuchange ule mzunguko wa jua. Jua lilikuwa likizunguruka linatokea mashariki na magharibi, sasa hivi mzunguko wake umebadilika na magharibi na moja ya sayari zetu. Hii pia Earth ni sayari katika zile sayari, sina kumbukumbu lakini nitafuatilia. Jua lishaanza kuwa namna hiyo. Likulli atin qarib, mizunguko kile kinachokuja ukiona kinakuja ujue kiko karibu, usifikiri bado bado, la. Tushaambiwa kiama chetu sisi, saa yetu sisi ni mauti. Basi jitahidi uishi na hizi alama, usije ukapotea ukababaika zaidi. Na mtunzi wetu wa kitabu pia ambao ni Asaid Abubakar Al-Aden bin Ali al-Mashhur maarufu, ndio kitabu chake tukitumia kwa research yake kubwa, jazallahu khair wa sa'yan mashkuran. Amefanya khidma kubwa katika kuturudisha sisi katika nguzo ile ya nne ambayo tunasema ni rubaiyat al-arkan. Ameturudisha naye ameweka kigawanyo chake kwamba kama tanqasimu alamatu fi ta'rifiha ila aqsamin. Ukizijua hizo vigawanyo manake ndio umepata kufahamu vizuri. Kigawanyo cha kwanza ni nini? Kuna fitan katika alamati saa. Tutasoma kipengele cha fitan. Fitan nini? Tutakuja kuidefine. Fitna zitokee zina ishara gani katika maisha yetu ya kila siku. Tutakuja kusoma ashrat, alama zile za wazi zinazoonyesha kwamba sasa tumekurubia kiyama, zinaitwa ashrat. Kisha tutakuja kusoma alamat, manake ishara nini? Ashrat na alamat ni vitu viwili kilugha vinatofautiana, lakini sisi Kiswahili ni hiyo moja alama na hii ni alama, mpaka vile utiegia kwamba ashratu ni alama za kutambulisha jambo kwamba litakuja kwa muda. Alamat ni alama ya kuonyesha jambo hili liko hivi sasa hivi. Kwa hiyo kuna kipengele cha tatu alamat ya kusoma. Kisha kusoma amarat, amarat zile yani vigezo fulani, ukiona kigezo hichi na hichi na hichi maana yake ndio kadha. Kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, antalil amatu rabbata, akaambia ukija kuona kigezo ambacho mtumwa anamzaa bwana wake, Mtumwa anamzaa bwana wake, ujue ulimwengu ushaisha. Ni wakati gani yani itapofikia mtoto anamu overcome baba yake au mama yake, yani mtoto anakuwa yuko juu kwa wazazi wake. Ndio maana kwamba antaidal amatu rabbataha. Na leo tunaona leo watoto wa kike wanavyokuwa wako against na wazazi wao, na yote sisi wenyewe sasa tumekosea, tumewapa malezi ambayo yakuja watutukane. Ya tano na kitu cha mwisho, albisharat, maono ya baadaye, kwamba wewe sasa unapewa bishara. Lahumul bushra fil hayati dunya, awliya Allah lahumul bushra fil hayati dunya, wao wana bishara katika maisha ya dunia. Yani anajua kwamba mimi kesho itakuwa vipi kivi, ndio watakuta wakati anataka kufa, anaambia bana, wacheni nipeni maji nitie udhu. Sasa hivi bwana, mimi sitaki kwenda, wala msimpeleke hospitali, niteni fulani kadha kadha, au anahusia. Baada ya masaa machache roho yake inatoka. Hizi zinaitwa bisharat. Sasa na pia katika elimu yetu ya saa ziko vitu vinaitwa nini? Bisharat. Tutakuja kuzisoma na kuzidefine moja baada ya nyingine. Kwa hizi dakika 3 4, kama kuna swali moja halizidi la pili, faliyatafadhal mashkura.